Kwa majina naitwa Joseph Sila. Sisi shughuli katika maeneo haya ya Kamanga. Tulikuwa tumepumzika maeneo haya, sasa tukaona mwili unakuja kwa mbali, tukiwa na baadhi ya wadau katika maeneo haya. Tulipofika mwili hapa tukaangalia, ukawa umelala kifudifudi mwili. Kwa hiyo tulichochukua hatua ni kwenda kuambia maaskari hapo Central ili waje wauchukue upeleke sehemu inayostahili.
Ni mwili wa mwanamke mwanaume?
Ni mwanamke inasadikika ndo mmoja, alikuwa ni mwanaume, ni mwanaume inasadikika ndo aliye tukio ambalo limetokea ile la mauaji, inasemekana ndo anasadikika kwamba ndo yeye ndo muhusika, inasadikika hivyo.
Ni mwanamke. Wewe umefanikiwa kuona mwili?
Tumeona mwili ulikuwa umepigwa risasi hapa, umetokea upande wa pili.
Mm. Okay, na ulikuwa umevaa mavazi gani?
Alikuwa amevaa t-shirt nyeusi na jinsi na mkanda. Jamaa alikuwa tuko smart.
Mm.
Wala alikuwa ni mtu ambao alikuwa yuko smart, yani mwili wake tu unaonekana kama alikuwa ni mtu ambaye ana maisha mazuri kwa kweli kimuonekano.
Nani alikuwa wa kwanza kuona mwili?
Alikuwa kwanza kuona ni jamaa wangu mmoja hivi ametoka maeneo haya.
Mm. Baada ya kuona
Baada ya kuona ndo akatuita sisi wengine tukashuhudia na tukaamua kwenda kuambia maaskari.
Okay. Sawa, hilo tukio la askari kufika hapa limechukua muda gani mpaka kuubeba mwili?
Ni kama dakika 20. Baada ya kwenda kuambia tu walikuja faster tu baada ya mwili kutokea maeneo haya hapa.
Okay, na mwili inasemekana kwa?
Na mwili nafikiri umepelekwa mochwari Bugando.
Mwili inasemekana.
Kano Seketule.
Mm. Okay, na sasa hivi nini kinaendelea hapo kwa haraka?
Hapa sasa sijajua ni masuala ya askari wanafanya masuala ya uchunguzi wao, kwa sababu nasadikika yule bwana alikuwa na bastola. Sasa mambo mengine ni masuala ya askari. Sawa.
Baza ino kuna mshtuko ulikuwaje?
Tulishtuka kikawaida tu kibinadamu, ukiona mtu amefariki hata kama umfahamu lazima utashtuka tu kwa tukio lolote lile. Tulishtuka, lakini tukaamua kwenda kuleta maskari na kujaribu kusaidia mwili kutoka katika maji.
Hapa tuzetu, eh?
Naitwa Doto Jeremia, mimi nafanya kazi katika hili eneo la hapa. Kwenye mida ya saa 8 kama na nusu hivi tuliona kama mwili wa marehemu unakuja kwa mbali kidogo. Sasa ukawa unasogea kidogo, unasogezwa na mawimbi mpaka ukafika hapa. Sasa kuna mtu mmoja akaja mwenye boti akaja kutuambia bana, kuna mwili wa marehemu unaelea. Tukaja tukauangalia kwetu, tukahakiki kwamba ni mwili wa marehemu. Nikawa mimi mmoja wapo nikaenda polisi, nikaenda kutoa taarifa kwamba kuna hiki na hiki, wakaja polisi wakaweza kumchukua.
Okay.
Ndio.
Namna ulivyoona mwili ulikuwa katika hali gani?
Huu mwili unaonekana kama una siku 3 hivi uko ndani ya maji.
Mm.
Na maana ulikuwa hujaharibika sana.
Okay.
Ndio.
Na kulikuwa na majeraha yote labda katika mwili?
Inaonekana kulikuwa na jeraha kubwa ambalo inaonekana kama risasi kwamba amejipiga upande wa huku katokea upande mwingine. Na maana kuna jeraha kubwa la risasi.
Mm.
Ndio.
Na askari walipofika walifanya kitu gani?
Askari wamekuja wakafanya kazi yao iliyowaleta, wakawa wamevaa gloves wakamweka kwenye defender wakampeleka sehemu husika.
Yuboxtv.